Project imefanyika na alhamdulillah rabbil alamin, tunashukuru kwamba wananchi wamejitolea 100 kwa 100. Misingi yote kwa ajili ya kuzika pipe imechimbwa na wananchi, na wameonekana leo tulipokuja kufungua rasmi shughuli, tumewaona wananchi wakiwa wamefurahi zaidi ya kiasi kusema kweli. Kwa sababu mimi zamani kwa utashi wangu tu siku moja nilifanya hesabu nikaona ikiwa mtu atakuwa anaenda kuchota maji kutoka kwake mpaka kuchota maji na kurudi nyumbani dakika 10 kwa siku, akaenda mara 6, manake 1 hour hiyo kwa siku. Ikiwa 1 hour, ikiwa utacalculate kwa mwaka ni siku 48 za masaa manane manane. Kwa sababu masaa manane manane, kwa sababu ndo muda tunakuwa wazi, tunakuwa macho. Lakini ikiwa tutacalculate kwa siku, maana siku 15 kwa kila mwaka mtu atatumia kwa kwenda kuchota maji, na hiyo ni muda unaotumika tu. Lakini tunazungumza nguvu inayotumika ya mtu kwenda kuteka maji, tunazungumza mtu huyu atakuwa na majukumu mengine vile vile. Kwa hivyo kusema hivi, bidii ya kuwatia watu maji ni jambo kubwa kusema kweli. Na kilichofurahisha zaidi ni kwamba watu wamejitolea na wenyewe sasa hivi unaona wanazuia watoto kucheza mifereji. Kwa hivyo tunavyoamini project hii itaishi kwa muda mrefu na inshallah tutaendelea kuipitia, kwa kuwa na changamoto tutashirikiana nao ili kuona tutafanyaje inshallah.
Alipojalia akasema hii leo tayari imefika siku yenu ya kupungukiwa na matatizo haya. Alhamdulillah, tumepata mfadhili na mambo yametendeka, na hali hii mnaiona hii wenyewe.
So my name is Ashley. I'm the founder of Bloom Together Collective, and clean water has been a passion of mine for many years, almost 10 years. I've done a lot of different water projects around the world, but when I came to Zanzibar, I fell in love with the people and the culture, and I knew that clean water was something that I wanted to help with here. So I found ZOP, and they helped me make this project a reality for Chaani. I was really, really excited thanks to all of the donors in America and all of the support that we got. We were able to make it happen. And when I got to Chaani, I didn't really know what to expect, but the community welcomed me with open arms and made me feel at home. I was so blessed and lucky to be able to stay here with them and do the project hand in hand. A lot of hard work, so I'm very grateful for everything that everybody put into this project. Hearing the stories of the community members, it's clear that clean water directly to their houses and around the community is something that's going to change their lives forever. Not just the people living here right now, but generations to come. So it's a beautiful thing to see everybody come together and make this project a reality. So thank you all for everything and for making this happen.
Mimi nimeupokea kwa furaha na faraja kubwa sana juu ya wananchi, kwa sababu eneo hili la Jua Kuu ni eneo gumu la kupata maji. Hata mipira zao unaiona inafika hivi, basi usumbufu kidogo. Kwa hivyo kupata mnara huu wakajengewa na kutiririka maji wakagaia na matawi mbalimbali ni jambo kubwa sana na jambo zuri sana, hasa kwa mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Kwa hiyo nashukuru sana hilo.
Tulikuwa tuna shida ya maji, lakini si haba, alhamdulillahi, imetokea kampuni kwa fadhili wametusaidia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kupata maji ambayo tutakayotumia kwa.
Kwa hivyo nakushukuruni kampuni yote na Mwenyezi Mungu atakulipeni kila la heri inshallah.
Kwanza ni washukuru viongozi walioanza na hili swala mpaka likatufikia hapa leo. Alafu naishukuru kampuni na viongozi wake wote. Mwenyezi Mungu ametujalia shida tulionayo inaanza kutuondoka, sivyo ilivyokuwa. Tulikuwa tuna mazila makubwa kwa sababu sie wengine tuna matatizo ya ugonjwa. Inabidi hii shughuli tuzikabili sisi watoto wa kiume, na wakati huku tunatafuta, huku tunahitaji maji, shughuli nyingi zilikuwa zinatukabili. Kwa hivyo hili tunalishukuru sana kutokana na uongozi wote wa kampuni hii, ikachukua juhudi mpaka ikafika mradi huu hapa. Hilo tunalishukuru sana.